Ukisoma neno leo, umesoma chapter 1 na asiyesoma kabisa, tunafanana? Tunafanana. Ambaye hajasoma neno leo na mimi au wewe ambaye umesoma neno tunafanana? Hatufanani. Huyu ameongeza, yule amebaki vile vile alivyo. Tena anaweza kukutana na wakala wa shetani akamshusha kabisa, akamshusha chini kabisa. Lakini wewe utakutana na wakala wa shetani kwa sababu una neno, utakuwa unalo la kumwambia. Kwa sababu si nimesoma nikakutana, mimi ni mpindua ulimwengu. Akija kukutana kwa kupindua akwambia wewe mimi ni mpindua ulimwengu. Kwa nini? Umesoma. Kwa hiyo umeweza kusimama na kutetea imani yako. Ninaongea na wapindua ulimwengu mahali hapa. Ninaongea na wapindua ulimwengu kama kina Danieli na kina Paulo na kina Petro. Ni wakati wa kukomboa wakati. Ni wakati wa kukomboa wakati. Komboa wakati wako. Komboa wakati wako. Komboa wakati wako. Komboa wakati wako. Haleluya. Komboa wakati wako. Hakika hautabaki kama ulivyo. Hautabaki kama ulivyo. Haleluya. Hautabaki kama, na ndivyo Mungu anavyotaka tusibaki kama tulivyo. Tubadilike kila siku, tuwe bora kila siku, tuwe bora kila siku. Hiyo ndio mpango wa Mungu, na ndio maana amekuja na yeye kutuambia komboa wakati. Na ninaamini haya ni maono Mungu ameyaleta kwetu. Ndio maana nikaanza hapa kusema pasipo maono watu wengi huangamia. Haya ni maono Mungu ameyaleta kwenye maisha yetu. Ambaye ameelewa kwamba haya ni maono, atayachukua na ataanza kukomboa wakati wake ambao umeibiwa. Amen. Ataanza kukomboa wakati wake ambao umeibiwa. Unaweza kukomboa, amua kukomboa. Hata ukisema nitakomboa kuanzia nikiwa mdogo kabisa. Komboa. Wewe ni mwana wa Mungu, unaweza kujikomboa vile vile. Komboa wakati wako, wakati uko shuleni. Wengine hapa walitakiwa wawe wafanya biashara wakubwa, wao kwenye position kubwa, lakini umeishia, wameiba. Wakati wako wameuchezea chezea hapo, wamekuletea huyu. Kuna wengine ameletewa huyu, ameenda amemletea huyu, kampa hiki, kamletea, ameshaharibu. Wadada wengi wa nyakati zao zinaibiwa sana. Wengi kweli. Wadada wa nyakati zinaibiwa. Nyakati zinaibiwa. Anakuja mtu anakuchekea kidogo, anakuambia nakupenda. Hapo anakuchezea na kuacha hapo. Ule wakati umepotea. Haleluya. Wakati umefanya nini? Umepotea. Tena akija akakuachia na mimba juu. Mipango yako yote uliyokuwa nayo imeenda wapi? Wakati huo mipango imekwisha, unaanza kuwaza tu sasa nitatuzaje huyo mtoto? Na yeye kashaishia. Wakati wako umepotea. Tunza wakati ulionao. Umepewa wakati mwingine. Wakati unaishi maisha ya dhambi hujaokoka, ilikuwa ni nyakati nyingine. Umeokoka, umepewa wakati mwingine wa thamani. Tuutumie vizuri wakati wa sasa. Haleluya. Tuutumie vizuri wakati wa sasa mpaka Yesu, kama Paulo ambavyo aliutumia wakati wake vizuri baada ya kukombolewa na Yesu, alitumia wakati wake vizuri mno mno, akamfanyia Mungu kazi kubwa sana. Wewe na mimi tumekombolewa. Huu wakati tulionao tuutumie vizuri mno, na tutatoa matunda makubwa sana katika ufalme wa Mungu. Haleluya. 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 Usikubali kupotezewa muda, kupotezewa wakati kwa namna yoyote ile. Uwe mwerevu sasa hivi. Usikubali kupotezewa muda. Chochote kinachokuja unaona nje kupoteza muda, shtuka. Shtuka kwamba huyu amekuja kuniibia wakati wangu. Huyu amekuja kunipokonya. Hapa ninaweza nikafanya kitu kikanifanyia mambo mazuri. Haleluya. Toka usingizini katika jina la Yesu. Amen. Toka usingizini katika jina la Yesu. Usiendelee kulala. Usiendelee kulala. Unapanga kuamka, unapanga kuamka kusali, unashangaa unapitiliza kulala tu. Unaibiwa muda. Ungeweza kusali wakati ule ukaenda kuomba. Yamkini Mungu angekwambia neno kuhusu kesho, kesho ikoje au kazini kuna issue gani. Unaweza yamkini hata siku hukutakiwa kwenda kazini, lakini unataka niamke niombe, ukapitiliza usingizi. Matokeo yake unaenda kula, unaanza kukuta unaenda kufanya, unaenda kukutana na scandal inakuharibia. Lakini ungeamka ukaomba, angekushtua. Maana Roho Mtakatifu angekwambia, leo hebu jipange, hebu ombea kazini kwako. Hata kama hujui kuna nini, hebu ombea kazini. Unaweza kuombea kazini. Kumbe ndio ushapiga mpango wa shetani kule. Haleluya. Acha kulala katika jina la Yesu. Amen. Acha kulala katika jina la Yesu. Acha kulala katika jina la Yesu. Komboa wakati. Tukomboe wakati. Tukomboe wakati. Tukomboe wakati katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Komboa wakati. Tukomboe wakati. Hakika haya ni maono. Narudia tena. Haya ni maono ya kukomboa wakati. Ambaye atayachukua haya maono, akayafanyia kazi, akayaamini, akayafanyia kazi, yatamzalia matunda. Utashangaa ukitaka kufanya kitu fulani, sema, napoteza muda. Napoteza muda.
Napoteza muda. Kwa hivyo vitu vya kupoteza poteza muda watu wanapiga chini. Unapiga chini, unapiga chini. Unaanza kuona unaanza kufanya mambo ya maana. Mambo ya maana. Ulikuwa unazoea kwenda kwenye kijiwe cha fulani kupiga story. Ukitoka hapo unaenda kwa mtu, unaenda kupiga story masaa mawili, unaibiwa wewe. Haleluya. Umeenda kwa mtu unaenda kupiga story masaa mawili, alafu story zenyewe sio za kujenga, umeibiwa huo muda. Ungekaa huo muda ukasoma Biblia chapter 1 ungepata faida zaidi. Haleluya. Tunaelewana wana wa Mungu. Tunaelewana wana wa Mungu. Kuna mtumishi mmoja amesema ofisini kwake ametoa viti. Ofisini kwake haweki viti kabisa. Kuna ile meza ya mhudumu tu, haweki kiti. Kwa nini? Mtu asije akaenda akakaa pale akaanza kumpigisha story, anapoteza muda. Kwa hiyo ukifika pale eleza shida yako, ondoka. Haleluya. Eleza shida yako, ondoka. Kiti hakuna. Kwa hiyo tuna mambo mengi ambayo yanatu. Unakuta wengine ambao tunapenda kuongea sasa, ukikamata simu. Aise, tunaibia muda kwenye simu. Story moja ikimaliza inakuja nyingine. Alafu unajua nilisahau. Alafu unajua na kile. Dakika 10, dakika 20, dakika 30, muda umeisha. Umeibiwa. Kumbe pointi ya msingi ilikuwa tu I say, una shida fulani, haya. Basi tutadili nayo kesho. Dakika 2 umemaliza, lakini tutapiga dakika 10, tumeibiwa. Sema sitaibiwa tena katika jina la Yesu. Sema sitaibiwa tena muda wangu katika jina la Yesu. Sema sitaibiwa muda wangu tena katika jina la Yesu. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Kuanzia sasa nitakomboa muda wangu. Nitakomboa muda wangu. Haleluya. Amen. Kama umeelewa, kama umenielewa piga makofi mengi na vigelegele. Kama umeelewa umuhimu wa muda ulionao sasa. Kama umeelewa umuhimu wa muda ulionao sasa, muda ambao umeushikilia mkononi, ambao unao sasa. Hebu mshangilie Mungu kwa makofi mengi na vigelegele. Kama umeelewa kwamba muda ulionao ukiondoka haurudi. Ukiondoka umeondoka haurudi. Hebu mshangilie Roho Mtakatifu kwa makofi mengi na vigelegele. Kama umeelewa kwamba maneno ya kuchafua, kufadhaishwa, kuharibiwa sifa ni vyanzo vya kuibiwa muda wako ambavyo vinataka kukupoza. Unajua ukishapita unapoa. Kwa hiyo yale mambo ambayo unatakiwa kufanya haufanyi tena, umeibiwa. Kama umeelewa hilo, piga makofi na vigelegele. Ninaongea na watu ambao sasa watakuwa wanasonga mbele, akili yao iko kwenye kusonga mbele tu. Akili yao iko kwenye kusonga mbele tu. Haleluya. Akili yako kwenye kufanya mambo ya maana, mambo ya kujenga, mambo ya kukutoa hatua moja kwenda hatua. Ninaongea na watu ambao akili zimebadilika. Umebadilika, umebadilika, maono yamebadilika. Unajua kumbe ninaibiwaga eh. Hivi kumbe wizi uko aina nyingi sana hata wakati ninaibiwa. Hello? Hello? Wewe kwamba hata wakati ninaibiwa. Unakuta una hela yako unasema hii hela nataka nikanunue kitu fulani. Nakwambia hiyo hela nitaenda kununua kesho. Nitaenda kununua kesho. Nitaenda kununua kesho. Kumbe unachelewesha, sasa hivi una kazi, fanya kwanza kazi, maliza kwanza kazi. Si utaenda hata baadaye. Okay. Ukifika baadaye sema muda umesha, utaenda hata kesho. Wangapi hizo sauti nani anazisikiaga? Si utafanya baadaye. Si utaenda kesho. Si utafanya kile. Si usubiri kidogo kwanza. Mbona una haraka gani wewe? Mbona una haraka sana? Wewe tulia tu. Haya mambo yanaenda tu. Hayahitaji pressure. Unafanya tulipokuwa shule tunaambiwa, kwani unasomea kijiji wewe? Unasomea kijiji? Oh, unasoma soma nini? Unapoteza muda. Wangapi hizo sauti huzisikii? Unazisikia huzisikii? Mwisho wa siku kile kitu ununui, alafu unashangaa, ukinunui alafu ile huyo huyo anakuletea shida. Anakuletea tatizo. Anakutengenezea mpango. Ile hela ambayo ulikuwa unanunua kitu inaingia kwa unafanya kile kitu. Biashara imeishia pale pale. Kumbe ungekuwa umefanya kile kitu hapa hivi, ungekuwa umepiga hatua ya kimaendeleo. Lakini kwa sababu ya kupigisha story, acha bwana, utafanya kesho, baadaye, kesho, baadaye, hamna haraka, hamna haraka, hamna haraka. Anakuibia wakati wako, anaiba, anaiba, anaiba. Mwisho wa siku yeye huyo huyo anakuja anaiba ile hela. Kwa kupeleka kwenye kufanya kusolve matatizo yake mengine ambayo amekutengenezea yeye mwenyewe. Kwa hiyo kama ulikuwa ununue hiki, haujanunua, ile imeisha. Sema tumekuwa werevu. Haleluya. Utaibiwa tena shetani muda wako. Utaibiwa tena. Atakuibia tena? Hapana, hatutaibiwa tena katika jina la Yesu. Sema amina kubwa.
Sema amina kubwa. Katika jina la Yesu hatutaibiwa. Katika jina la Yesu hatutaibiwa tena. Kuanzia leo ukiamka asubuhi, komboa wakati wako. Sema ninaukomboa wakati wangu, ninakomboa wakati wa kila kitu. Tumesema kila jambo lina wakati wake, komboa wakati wote, komboa kila kitu. Unajua ratiba yako ya siku, komboa muda wa kuamka, komboa muda wa kwenda kupiga mswaki. Unaweza ukashangaa hata muda wa kupiga mswaki unaibiwa. Unasema ngoja nikapiga mswaki kidogo, ukienda unashangaa umekatizwa kona ya huku. Mwisho wa siku unashangaa hujapiga mswaki kabisa. Haleluya! Umeibiwa. Sasa ungepiga mswaki singekuwa jambo jema. Mwisho wa siku unashukuru unaongea na mtu sasa, ha, sijapiga mswaki. Lakini sikuwa naenda kupiga mswaki. Alikuibia njiani muda wako, akakukatisha kona njiani, ukaondoka. Haleluya! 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 Na ndivyo maisha yetu ya roho tunaibiwa sana. Tuwekeze katika ufalme wa Mungu, tusikubali kuibiwa. Tusikubali kuibiwa. Tumia muda mwingi sana kusoma neno la Mungu. Unaposoma neno la Mungu unapata nguvu, unapata ujasiri wa kuendelea kutetea muda wako, wa kuweza kupigania muda wako. Kama una nguvu ya Mungu ndani yako, unaibiwa kirahisi. Danieli hakuibiwa muda wake kwa sababu alikuwa na nguvu ya kutosha ya Mungu ndani yake. Amen. Na wewe ukiwekeza katika kutafuta nguvu ya Mungu kwa wingi ndani yako, hamna namna ambavyo utaibiwa. Utakuwa na ujasiri, utakuwa na nguvu ya kutetea muda wako katika jina la Yesu. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Piga makofi mengi na vigelegele kwa Bwana. Mpigie tena makofi ya kutosha kama wewe umesema mimi sitaibiwa muda wangu. Haleluya. Haleluya. Baada ya mchungaji kufundisha somo Jumatatu, tulikaa tukaanza kusema lakini unajua, lakini ukitoka hapa endelea kutafakari wakati wako. Utafakari, tafakari. Mimi hapa nilipokuambia ni vichache sana vya kukufanya tu uelewe kidogo. Wewe mwenyewe baada ya hapo nenda kachimbe zaidi. Tafuta, hebu angalia hivi wakati ni nini? Naibiwaje? Jichunguze, utagundua I say, I say, I say, I say, I say. Ndipo utagundua kwamba haya ni maono. Hili Bwana ameleta kwetu ili tupone katika jina la Yesu. Kuna mtu anataka kuokolewa, kuna mtu Mungu anataka amvushe. Vile viwango vingine huwezi kuvushwa kama wakati wako umeibwa. Kama wakati wako umeibwa. Haleluya. Kwa hiyo yaone haya ni maono na uyafanyie kazi katika jina la Yesu. Sema amina kubwa. Mpigie Yesu makofi mengi na vigelegele. Mshangilie tena Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana ukiwa unasimama. Mshangilie Bwana ukiwa unasimama kwa miguu yako, ukiwa unasimama kwa miguu yako tayari kwa kwenda kumuomba Mungu ili hawa wezi wa muda wetu Bwana akawashughulikie na kuwaweka sehemu wanapostahili katika jina la Yesu. Amen. Basi tunashukuru sana wale waliokuwa wanatufuatilia. Tunasema katika jina la Yesu, komboa wakati wako. Wakati ni wa thamani sana, na kama tunavyofahamu ukiondoka haurudi. Tunza wakati wako, heshimu wakati wako, fanyia kazi mambo ya msingi kwenye wakati. Ukiona namna yoyote shetani anataka kuibia wakati, kuwa mwerevu, kataa kuibia wakati wako, kataa kuibia wakati wako, komboa wakati wako wakati wote katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mpigie Yesu makofi mengi na vigelegele. Praise God. Karibu kwa ajili ya wimbo. Karibu kwa ajili ya wimbo, kwa ajili ya maombi. Mungu aende akakomboe nyakati zetu. Mungu akakomboe tena nyakati zetu. Tutasafiri katika hiyo safari kwa muda mrefu.